Majina naitwa David Oswald Ngailo, ni msemaji wa shirikisho wilaya ya Ubungo. Tumewaita hapa waandishi wa habari juu ya maandamano ambayo wenzetu wa Chadema wameyazungumzia. Sisi kama madereva bajaji wilaya ya Ubungo hatuyatambui hayo maandamano kwa sababu serikali imekuwa pamoja na sisi na imekuwa ikiweka mikutano kadhaa kwa ajili ya kutatua kero zetu. Kwa hivyo sisi kama madereva bajaji wilaya ya Ubungo pamoja na bodaboda, shirikisho linasema liyatambue haya maandamano na wala hatutoshiriki. Tumeona katika taarifa yao wakitushirikisha kwamba bodaboda na bajaji watashiriki katika hayo maandamano. Hivyo sisi kama madereva bajaji na bodaboda wilaya ya Ubungo tunakanusha na tunasema siku hiyo ya tarehe 24 tutatumia kufanya kazi na kufanya usafi.
Kwa majina naitwa Ali Salum Kautipe, ni makamu mwenyekiti shirikisho wilaya na ni mwenyekiti wa madereva bajaji UBT hapa Ubungo Mbezi. Kutokana na taarifa ambazo nimeziona kwenye mitandao zinazungumzia masuala maandamano ya tarehe 24, lakini nimeshangazwa kila taarifa zinazotoka kwamba vinawahusisha maafisa usafirishaji bajaji na pikipiki. Ili niseme tu wazi kwamba maafisa usafirishaji hatuhusiki kwenye maandamano ya aina yoyote. Sisi kazi yetu ni usafirishaji. Kwa hiyo itapokuwa imetokea tarehe 24 wakitukuta tupo kwenye eneo letu la kazi, kama mnavyoona vijana wangu, tupo kwa ajili ya kubeba abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio kwa ajili ya maandamano. Hilo kwetu sisi halipo na hatulitambui, na sio kwamba kila linalojitokeza basi madereva wa bajaji na pikipiki wanahusika watakuwa kwenye maandamano. Hapana, hii ni tasnia kama tasnia nyingine na ni kazi kama ni kazi nyingine. Kwa hiyo tusihusishwe kwa kila jambo linalotokea watu wakatafuta kiki tu kwenye mambo yao, bajaji na pikipiki watakuwepo. Hapana, ili kwetu niseme wazi kwamba halipo na hatuhusiki na hili. Kama makamu mwenyekiti shirikisho wilaya ya Ubungo na mwenyekiti wa bajaji UBT hapa Mbezi, ili sisi hatuhusiki kwa wazi kabisa. Siku yoyote, wakati wowote panapotokea maandamano, wasiwahusishe watu wa bajaji wala pikipiki.
Kwa majina anaitwa Saidi Ali Mkombo, ni mwenyekiti wa madereva pikipiki na bajaji wilaya ya Ubungo, lakini pia ni mjumbe wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Kiukweli kuna taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu maandamano yatakayojiri siku ya tarehe 24, lakini maandamano hayo yanahusishwa zaidi kuhusika na masuala na madereva waendesha pikipiki na bajaji kwamba kuwa kipaumbele kwenye hiyo siku ya tarehe 24 kwenye hayo maandamano. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya hii naongea na waandishi wa habari leo kwamba maandamano hayo hatuyatambui na hatutahusika nayo, kwa sababu sisi ni madereva, tunafanya kazi zetu kwa uhuru, sawa, lakini pia serikali iko pamoja na sisi na inatambua kazi zetu na imetupa uhuru mkubwa. Leo hii tunapozungumzia madereva pikipiki tumepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kutoka kwenye jina la bodaboda sasa tunaitwa maafisa usafirishaji. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Hivyo basi niwaombe tu waandishi wa habari mfikishe habari zetu nchi nzima hii ya Tanzania. Wana wa Dar es Salaam, wana Ubungo, hatupo tayari kwa maandamano na hatutaki kusikia habari za maandamano. Na niwaombe madereva wenzangu, siku ya tarehe 24 marufuku kujihusisha na maandamano hayo yaliyoandaliwa na watu tusiowatambua. Hivyo basi fanyeni kazi kama mnavyofanya kazi siku zote ambazo siku za kazi. Naomba tu kuwasilisha.
Naitwa Tito Jumbe, mimi ni mwenyekiti wa hapa kituo cha Magufuli Bus Terminal, dereva bajaji. Si kama kituo chetu cha hapa ambayo tunafanya kituo cha Magufuli Bus Terminal, sisi hayo maandamano tumeona kwenye media, zimesambaa kwenye mitandao, lakini sisi kama umoja wetu wa waendesha bajaji hatutahusika na hatuko tayari. Na nitoe tu kwa, tunashukuru kwanza waandishi wa habari kwa kututembelea leo, lakini nipende kutoa rai kwa wenzangu ambaye tuko tunafanya hapa Magufuli Bus Terminal, tunaendesha kutoa huduma ya usafirishaji, ni marufuku kujihusisha na maandamano ya tarehe 24. Endapo tutakuja kubaini umehusika, wewe sio mwenzetu, utakuwa umepoteza haki yako kwa hapa katika kituo cha Magufuli Bus Terminal. Hatuhitaji maandamano. Kama tarehe 24 tutashiriki usafi, kufanya usafi kwa ajili ya kupendezesha jiji letu la Dar es Salaam pia na wilaya yetu wa Ubungo. Kwa hiyo sisi hatuko pamoja na wale chama cha siasa ambao wametangaza maandamano tarehe 24.
Sisi hatuungi mkono.